Mwenyewe nilikuwa sijagundua kama leo ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi Novemba. Master amenikumbusha hapa. Karibu popote ulipo, hii ni Alasiri na tutapita pamoja kama ilivyo kawaida. Tuangalie yaliyomo kwenye Kubwa Amazing, lakini pia jicho la habari ambalo linatupa nafasi ya kutazama katika mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania ni yapi yanaendelea huko, na Master Tindo yuko hapa, kocha mchezaji, atupitishe kwenye viwanja tofauti vya michezo. Kwa niaba yake mimi ni Jacqueline Kombe, karibu. Burudani hiyo kutoka kwa Sauti Sol wa kule nchini Kenya. Nikamuuliza mwenzangu hapa Master, kwenye huu wimbo ni sehemu gani huwa unaipenda zaidi kuisikiliza? Ukaniambia ni nini?
Wanaongezaga sauti hapo katika mwanaume hisia,
Si kinachoendelea baada ya hapo.
sio pesa ya. Lakini wengi wamekosa hisia, wamepata pesa. Kwa hiyo inamaanisha mwanamume ni hisia, sio pesa. Pale inaongezaga sauti pale.
Sawa, Kubwa Amazing ya leo inaangazia jopo la maridhiano maarufu kama BBI, ambapo kwa miezi kadhaa mchakato huo umekuwa ukifukuta miongoni mwa wanasiasa wenye ushawishi kule nchini Kenya, na kwa sasa hatua za mpango huo ambao utawezesha kufanyia marekebisho katiba ya Kenya ni kama ndio umeanza kupiga hatua, haswa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi kabisa mpango wa kukusanya saini zitakazoanzisha mchakato wa kura ya maoni ili kufanyia marekebisho katiba. Ili kujua undani wa kile kinachoendelea kuhusu mchakato huo, Clouds TV Alasiri imekuandalia makala fupi kuhusiana na jopo hilo la maridhiano na siasa za kule nchini Kenya.
Uzinduzi huo umefanywa na Rais Uhuru Kenyatta. Katika hafla ya uzinduzi wa mpango huo wa kubadilisha katiba, amesema unadhamiria kumaliza mizozo ya kisiasa ambayo imeshuhudiwa nchini Kenya kila baada ya uchaguzi mkuu.
Amani na umoja wa taifa letu, na njia ile tutapambana na ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Na mambo haya hatutaweza kutimiza tusipokuja pamoja. Na ndipo mimi leo vile mmesikia nikisema, namshukuru ndugu yangu Raila. Hakuja hapa kupambana na mimi, hakuja hapa kusema tugawe serikali. Na nikimshukuru, namshukuru pamoja na viongozi wake wenzake wale walikuwa wanasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, wote, na nawashukuru. Na ndipo namshukuru hata sasa upande yetu ya Jubilee, namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja hapa katikati, ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita.
Kinyume na ahadi ya Rais Kenyatta kuwa mchakato huo ni wa kuunganisha Wakenya wote, naibu wa Rais William Ruto na baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono walisusia zoezi hilo. Hata hivyo, jitihada za Ruto kupinga mageuzi ya katiba kama inavyopendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga zinaonekana kugonga mwamba baada ya Rais Kenyatta kuzindua rasmi mchakato wa kukusanya sahihi ili kuidhinisha kura ya maoni ya kubadili kabisa katiba. Je, BBI inapendekeza nini hasa? Ajenda za kuundwa kwa jopo la maridhiano, yani BBI, zilikuwa pamoja na jinsi ya kumaliza migawanyiko ya kikabila, kuwashirikisha watu wote kuhusu masuala ya utawala na siasa za Kenya, ikiwa ni pamoja na namna ya kuimarisha amani na usalama, kukabiliana na ufisadi, kukabiliana na ukosefu wa maadili ya kitaifa, masuala ya majukumu na haki za raia, kuwajibika kwa pamoja na jinsi ya kuendeleza serikali ya ugatuzi. Ikiwa sasa Wakenya watakubaliana na yaliyomo kwenye ripoti hiyo, huenda kura ya maoni ikaitishwa na kubadili katiba ya mwaka 2010 ambayo itasababisha mabadiliko makubwa katika muundo wa serikali. Jambo hili ndilo limekuwa likiwatia kiwewe baadhi ya wanasiasa wa Kenya, waking'ang'ania kuwa mchakato wa BBI na ripoti yenyewe ni mpango wa kisiri siri wa kumnyima naibu rais Ruto kuwania na kushinda urais katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Ni Godfrey Kusolwa huyo akitupitisha kwenye mchakato huo. Na kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, tunaungana moja kwa moja kwa njia ya simu na mwenzetu Samuel Musita ambaye anatujuza hatua ambazo zitafuata baada sasa ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi mpango wa kukusanya saini hizo kuelekea marekebisho kwenye katiba ya Kenya. Karibu sana Musita.
Zitapelekwa katika Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini Kenya, IEBC, ili iweze tu kuhakiki usahihi ama uhalisia wa saini zile. Kisha baadaye kila kitu kikiwa sahihi, basi mswada huo utapelekwa katika mabunge ya kaunti. Kama unavyojua, mfumo wa uongozi nchini Kenya, kuna mabunge ya kaunti, lakini pia kuna mabunge ya kitaifa. Hapa namaanisha bunge la taifa lakini pia bunge la seneti. Kisha pale katika mabunge ya kaunti yakishapitisha mswada huu, basi yataleta katika bunge la taifa, huku pia mambo yakiwa shwari na mswada huo upitishwe, basi itakuwa sasa ni jukumu la rais kutia saini kuipitisha ule mswada, na hapo basi atakuwa amefungua basi barabara ya kuanza kwa mchakato mzima wa kura ya maamuzi.
Musita, tumeona namna ambavyo hatua kuelekea kura ya maamuzi kuhusu mpango huo. Je, vipi vyombo vya habari vya Kenya ama Wakenya sasa na hisia zao kuelekea kukamilika kwa mchakato huo?
Hapa Kenya unajua siasa ndo kila kitu. Wale kutoka katika mrengo ambao unaunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, kwa kiasi fulani niseme wao wanaunga mkono mchakato mzima liwe liwalo. Wao ni wafuasi na kwa hiyo wanaunga mkono hata kama hawajasoma rasimu ile. Ila kutoka upande wa bonde la Ufa, na ambalo ni sehemu ambayo inamuunga mkono pakubwa naibu Rais William Ruto, wao wamekuwa na shauku kuhusu mchakato huu mzima, na wanasema kwamba umetengenezwa tu ili kuwafaidi viongozi wachache kisiasa kupata nyadhifa ambazo watakuwa wanafaidi nazo wakiwa uongozini. Kwa hiyo hicho ndicho kinachojitokeza wazi wakati unatafuta hisia za Wakenya kuhusu mchakato huu.
Asante sana Musita, na hatutosita kukutafuta kwa yatakayoendelea kwenye mchakato huo. Kubwa Amazing inaishia hapo, alasiri inaendelea, jicho la habari linafuata baada ya muda mfupi.